Voilà, l'aéroport de Kavumu vient d'être saboté. Voilà. Je me trouve à Chirato pour ce film.
Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena siku njema ya leo lundi le 27 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Moja kwa moja siku ya leo habari zetu tutazianzia kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti. Tuwaambie habari za kweli tunazo siku ya leo kutoka kulinye defo. Tutawapeleka mumungini wa Kavumu direct kwa aeroport ya Kavumu kwenye kulisikika kabisa milipuko ya mabombe sana. Video ndiyo hii, nadhani kwamba kuna wale ambao walikuwa wameipata hata na kuma grupe wakajiuliza bikwaye bombardement zinazoripotiwa mu aeroport ya Kavumu kwenye AFC M23 ina controle iko probleme gani? Tumewaletea kabisa habari za kweli zote kutoka pale Kavumu. Kama kawaida, mnajua ya kwamba tunakuwaka na tumewaletea habari mingi, msijali kabisa. Leo tumekuja kudondosha ili kuwafanya mujue ama kuwajuza yanayojiri mashariki mwa nchi ya Kongo. Kama kawaida, mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba tu kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzifuata habari zetu kwa wakati, vile vile kucomment, yani kukomante, kuzilike habari hizi pia na kuzipartager, donc kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Musisahau kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu kabisa mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Namna ya kujiunga nasi ni kugusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge, au utuandikie hata kwenye namba hiyo hapo chini. Bila shaka tutakuunga na WhatsApp yetu, utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati, kuelewa kabisa mengi yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari zetu za siku ya leo tutazianzia mwingine wa Kavumu. Kavumu mnajua ya kwamba kulisikika mabombe sana, ilikuwa siku ya jana pale mwingine wa Kavumu, mu aeroport ndani kulisikika mabombe mingi, na wakati bombe hizo zililipuka moshi deja ukapaa angani, population wapale wakapanique, akaanza kujiuliza bikwaye. Ilikuwa ma 17 hivi, kuanzia ma 16 njo bombardement zilianza kusikika munani mwa aeroport ya Kavumu. Kama ukumbusho, mnajua ya kwamba AFC M23 njo yenye ina controle aeroport ya Kavumu, mwingine wote wa Kavumu na Bukavu kote na eneo mingi zinazokuwa karibu na pale, wao njo wenyewe wanazikontrole. Kavumu inapatikana karibu na Parke Nationale ya Kahuzi-Biega na ngambo mule muparke kuna kwaka ndani wazalendo kwenda nyuma mpaka Bunyakiri kule ni FARDC na wazalendo, wakati kote zingine za kwenda Bukavu na zingine eneo za Mukabare waasi wa AFC M23 wanazikontrole. Zile bombe zilizosikika pale siku ya jana, panike ikawa kabisa ya hali ya juu. Mbili njo zenye zilipasuka pale, watu wakazisikia moshi ukaonekana. Video nadhani kwamba mliona. Wakati watu walikuwa wakijiuliza bikwaye ni nini, M23 iko na bambia ni nini, zingine tena bombe mbili zikalipuka baada ya quelques minutes pale tena zikapasuka, moshi ukapaa angani, panike tena ikakuwa mkavumu bila tangazo yoyote ya AFC M23. Watu wakajiuliza binakuwa aye.
Hapo njo kwenye sasa watu walianza kujiuliza iko attaque ni nini, FARDC iko na bombarder AFC M23 au pale. Wakati watu walikuwa na wako mkeskese wakijiuliza ni nini, njo viongozi wa AFC M23 pale Kavumu wakatangaza kinachoendelea ndani muile uwanja wa ndege wa Kavumu, wakasema ya kwamba iko mazoezi ambayo wako wanaifanya kule ndani wakitumikisha nani mabombe. Ni mazoezi donc ya kijeshi yenyewe walikuwa wanafanya ndani wakilipua na mabombe ndani pale, njo watu wakaanza jiuliza sasa AFC M23 kama ilikuwa na ile opération ya kufanya mazoezi mule ndani ikitumikisha na mabombe, ni kwa nini hawakutangaza hayo mbele? Wazalendo wakadéclarer kuwa waisha attaquer au Kavumu, wakasema ya kwamba ni opération zao directe mu mwingine wa Kavumu. Watu wakaanza kujiuliza sasa, mbone AFC M23 inasema benye wako nafanya kule, wazalendo wanasema que ni opération yao, réalité iko ya wapi? Jinsi sasa tuko na fahamu info za pale ni AFC M23 ambayo ilishambuliwa, haiko ile mazoezi kama walivyotangaza viongozi wa hapo. Ingelikuwa ni mazoezi, kitu cha kwanza kenyewe wangelifanya, wangeliambia population kwanza ya kwamba watafanya ile mazoezi kama kawaida. Mu zingine eneo isiwe na AFC M23 kwenye wasolda wako wanapanga mazoezi kwenye wanacontrôler, wanaambiaka population juu wasipanique. Wanaambia kesho tuko na mazoezi saa 2 au saa 4, wanawambia puis saa hizo zikishafika, wakianza mazoezi population wataisikia, waelewe, wajue que ni nani, wajue que ni exercice zenye ziko nafanyika. Ile tangazo haikukua. Na wakati mabombe yalikuwa yakibombarder pale, AFC M23 haikusema chochote eti ianze iambie population okay, ni mazoezi, kwa sababu walikuwa ni hawajawaambia mbele. Wangelianza kusema no, okay, ni mazoezi yenye tunataka fanya direct, msiogope. Hayo hawakuyafanya. Wakati bombardement ilikuwa tu, walitulia bila kusema kitu. Na wakati ile bombardement ilianza, kulikuwa déploiement ya wanajeshi wengi mule mu Kavumu, na wakati walidéployer pale ikaonekana kuwa ni vitu vyenye vimebashtukiza nao abajui ni binini. Wanajeshi wa AFC M23 pale walianza kuenda mumakwe tofauti za aéroport ile ya Kavumu karibu na pale, nao inaonekana kwamba walikuwa wanataka wajue ni kipi kinachoendelea pale. Sasa réalité inatufikia kutoka pale, ni wazalendo njo wenyewe walifanya ile opération ya kudétruire ama kuharibu ile aéroport ya Kavumu inayo leta marenfort mara kwa mara kwa wanajeshi hawa kupitia avion. Mnajua siku chache zilizopita tuliwaambiaka marenfort zenye zilikuwa zikifika pale kupitia avion wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda kama mnavyojua. Njo sasa wazalendo siku ya jana walifanya ile opération wakadétruire, kuharibu ile aéroport kupitia zile opération za malance roquette, njo waliweza kuidétruire AFC M23. Kaficha ikasema no, ni mazoezi, mais ilikuwa bombardement enye wazalendo walikuwa wameipanga pale. Njo vile jinsi habari zinazotufikia kabisa za kweli kutoka Kavumu ziko na tuambia ile njo réalité ya vitu vyote vyenye mliona pale Kavumu, mabombardement ni wazalendo njo wenyewe walikuwa wakifanya ile opération ya kudétruire ile aéroport, kusikue tena marenfort zenye zinaweza zikawafikia kupitia ile aéroport. Nadhani kwamba pale kabisa mumeelewa tano kwa tano habari za mwingine wa Kavumu. Zingine habari ambazo tumewaletea ni kuhusu habari zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii depuis samedi. Taarifa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zilisemekana kwamba wazalendo waishalipwa na Jean-Jacques Purusi kila groupe $60,000, donc kila groupe armé ya wazalendo. Mnajua wazalendo wako ndani magroupe armé mingi, kuna Maimai, kuna kwaka Na wengine wote wanakuwaka na majina tofauti. Mnajua ke zinakuwaka groupe arme mingi zenye zote waishaka zitia pamoja zikaitwa sasa VDP wa kudefendre pays. Njo hizo habari zikasambaa ya kwamba wazalendo waishalipwa na Jean-Jacques Purusi, gouverneur wa Sud Kivu, $60,000 ili réunion inayoandaliwa kesho mu ville ya Kavimvira iliyoandaliwa na wadéputés wa Sud Kivu kwa ajili ya kuongelea kuhusu uongozi wa Jean-Jacques Purusi. Mnakumbuka walikwaka na walishaka mustaki mambo mengi kuhusu uongozi wake, akasema wakaanza kusema kwamba yeye apaswi kuendelea kuongoza Sud Kivu, akasema ifo anafutwa kazi. Réunion ikaandaliwa jana ya pale Kavimvira ifanyike ili waone ya kwamba wanaweza wakaanza kuchagua ili afutwe kazi pale Sud Kivu. Njo hizo habari zikaanza kusambaa kwamba wazalendo walilipwa ili waharibu ile réunion ambayo itakuwa kesho. Nadhani ya kwamba tuko naendana tano kwa tano na hizo habari mlizipata kumedia. Hizo habari baada ya kusambaa tukazifuatilia kabisa tujue réalité, eske ni za kweli ama iko za kweli. Wakati watu walikuwa mu confusion, njo sasa pale Uvira kabisa Général Kamama Mbigirwa, huyu naye ni général wa wazalendo mnamjua, njo akatia sasa kibarua kirefu nje akisema habari hizo, akasema ya kwamba hizo habari ni za bongo, habari hizo ni za bongo. Jean-Jacques Purusi ajawalipa ili waharibu ile réunion ambayo inaandaliwa kesho na wadéputés wazalendo. Wanasema ya kwamba ile habari ni ya bongo, wako pale uongozi wa gouvernement, kama kuna tatizo gouvernement itaikala ichange zile problèmes, wenyewe watageuzwa wageuzwe, mais wazalendo hawahusishwi na ile mambo. Walikana hayo kabisa, akasema ya kwamba hizo habari ni za bongo, hawajalipwa na réunion itafanyika kama ilivyoandaliwa pale mu ville ya Uvira. Wadéputés watafanya ile réunion, maamuzi itakuwa yao, haiko nani, haiko wazalendo ambao watakuja kuidéstabiliser eti waisha lipo. Hapana kabisa. Nadhani ya kwamba hapo mumeelewa ukweli kabisa wa mambo jinsi iko kuhusu ile swali la Jean-Jacques Purusi kulipa wazalendo. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke kule Minembwe. Minembwe au plateau de Fizi kule Twirwaneho na AFC M23 wanalalamika sana après kupigwa kila siku mabombardement zisizoisha nao wakifanya attaque huku na huku vinashindikana. Walilalamika sana siku ya leo, kibarua kirefu, wakasema no, FARDC inaendelea kuwatesa sana kule na bombardement, wakati wanajua ya kwamba wako mu cessez-le-feu. FARDC upande wake mnajua ya kwamba inasema ya kwamba inafanyaka zile opération ili kuharibu mpango yao na kuweza kuwa maintenir kule, kwa sababu nao wanafanyaka maattaques mingi ili wa avance na madrone wanazitumikishaka sana wakiwa appuyés na Rwanda. Mnajua mengi kuhusu hayo. Donc bombardement zinazofanyika kule, wanalalamika sana wakisema kwamba communauté internationale il faut inakamata maamuzi kabisa yanayohitajika ya kupunir Kinshasa, donc gouvernement ya Congo ambayo haiheshimu cessez-le-feu. Anasema kwamba wanaendelea kukua bombardés kila siku kule Minembwe. Mbali na hayo wanasema kwamba bombardement wanazozifanya huwa zinalenga hata manyumba za population kule na kuharibu vitu tofauti vya wakaaji, ambapo ni kutoheshimu nani haki za kibinadamu. Kinshasa upande wake inasema no, si opération tunazozifanya zinalenga tu Twirwaneho na AFC M23 kule Minembwe ifukuzwe ndani. Cessez-le-feu ambayo wanaisema sie tu hatufanyake attaque, inakwaka ni kuriposter. Nadhani kwamba habari za juzi tuliziwaambiaka kuhusu attaque za drone za AFC M23 kule na wakaribu moja. FARDC inasema kwamba wao wanafanyaka tu kulipiza kisasi, kuriposter. Sema AFC M23 inawachokozaka wakisha riposte malalamiko inakuwa mingi. FARDC ikasema kwamba ukweli ni ya kwamba AFC M23 na Twirwaneho hawapendi kuheshimu cessez-le-feu na wanapenda wa avance kupitia ile document waishaka signer, wanajua kuko cessez-le-feu, acha wa avance, FARDC itawacha. Kasema no, leo FARDC iko tayari, iko mecho wakati wowote wanapokuwa na huo mpango hawatawaacha nao watawashambulia. Wanalalamika sana sasa kutokana na mashambulizi yanayokuwa mengi kule, wakiwabombarde mchana na usiku. Wanasema ifo nani communauté internationale inaingilia kati. Mnasikia kule hali ya kiusalama kabisa ingali fo mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine kati ya pande mbili kule Mont Plateau de Fizi, maeneo ya Minembwe donc kuanzia mu maeneo ya Pwezero, Mikenge, Kakenge, Kalingi, Bidegu, Minembwe Centre na eneo za Bijombo. Donc kuna kuwaka kabisa mapigano akose kila siku aishake mabombardement njo zenye zinakuwaka za mingi kule. Tuendelee na habari zetu na ni kwamba pale kabisa Minembwe mumejua jinsi mambo iko. Tuwapeleke Mwalikale ambapo kazi ya kupanua njia ya ama uwanja wa ndege wa Kigoma ishaanza katika mwingine katika territoire ya Walikale pale tuko Nord Kivu. Kazi ya kupanua njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Kigoma ilianza siku ya juzi le 24, karibu miezi 5 baada ya kuzinduliwa rasmi na gavana wa kijeshi wa jimbo hilo. Kwenye eneo hilo mitambo ya kampuni ya Contract Mining and Construction sasa inaendelea kujaza njia ya kurukia ndege. Kulingana na taarifa zilizokusanywa kutoka kwa mamlaka za mitaa, njia ya kurukia ndege ya sasa yenye urefu wa takribani 1300 km itapanuliwa hatua kwa hatua hadi 3000 km ili kubeba ndege kubwa zaidi. Kabla ya hatua hii, kazi ya kusafisha inayofunika mita 1500 za ziada zinazohitajika kwa ajili ya upanuzi tayari imekamilika, ikiashiria hatua muhimu katika mradi huu wa miundombinu. Hata hivyo, wakati wa utekelezaji wa kazi hizo, mamlaka ya uwanja wa ndege yanabainisha kuwa ni helikopta pekee ndizo zilizoidhinishwa kutua kwenye njia ya kurukia ndege kutokana na vikwazo vinavyohusiana na ujenzi unaoendelea. Pale ni Mwalikale, deja Walikale centre kuile aeroport ya Kigoma kwenye gouvernement ya Congo ishaanza kuagrandir ile aeroport ya pale. Inaweza ikasaidia nini? Mnajua kwamba Mwalikale nako kuna kuwaka sana mapigano mengi ya waasi wa M23 na jeshi la Congo kule na wazalendo. Ile aeroport ya Walikale centre ikiwa isha panuliwa ikiwa ishafanywa kabambi, FARDC itakuwa ikipata marenfort kwa karibu sana kule Mwalikale, paske Walikale centre na kwenda kwa zone de front ni kilomita kwenda ngambo za Kibati muko 40 quelques kilomètres je pense. Masikia haiko mbali sana, ni kwenye wanaweza wakakuwa napata marenfort kwa karibu, swate na zinatoka Kisangani au Beni, kwenye wanapenda uwezi ukajua watatoka wapi. Kupanuliwa kwa ule uwanja wa ndege wa Kigoma inaonekana kuwa kitu muhimu kwa maoperasio za FARDC katika maeneo ya Walikale vile vile na eneo za Masisi, kwa sababu ni karibu na pale kunaweza kukafika renfort za vitu vyote, ni wanajeshi ni vifaa vinaweza vikafika pale ile uwanja sasa wa ndege wa Kigoma, ile aeroport iko napanuliwa ili hayo yote yakuwe yakifanyika. Tunaendelea na taarifa zetu, tumewaletea habari mingi. Twende mu pays ya Burundi. Kule mu pays ya Burundi, President Evariste Ndayishimiye ambaye njo president wa leo wa ile pays aisha kuwa réélu tena mu wakandida ambao watapostuler kuiongoza ile nchi mwane ya 2027. Mnajua kule Burundi nani mandat yake Ndayishimiye ya leo itaishaka 2027. 2027 njo tena kutakuwaka élection kule uchaguzi. Sasa President Evariste Ndayishimiye aisha kuwa mojawapo wa wakandida ambao watapostuler ile mwaka na akachaguliwa, inamaanisha kwamba ataendelea kabisa kuiongoza ile pays.
Wanaotufuata kutoka Burundi na wataka mkomantere mutonesha kwamba muko kabisa nasi tano kwa tano. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke moja kwa moja mu pays ya Mali. Mu pays ya Mali mnajua kwamba juzi kulikuwa kule mapigano ya hali ya juu, magrupe rebelle ya kule walifanyaka attaque mu miji tofauti tena à la fois ilikuwa ka attaque ambazo walikuwa wamezipanga mwile attaque walioifanya sasa. Jeshi la Mali lilikonfirmia kwamba ministre wa défense aisha kufa, anaitwa Sadio Kamara, akasema kwamba alikufaka siku hiyo ya jana wakati wa ile bombardement. Mnakumbuka ke ilikuwa ka attaque ya asubuhi mapema, miji tofauti ilishambuliwaka na hao marebelles wa kule waliofanya ile attaque. Bombardement ikafanyika plutôt jeshi la Mali likaingilia kati kupiganisha hao marebelles, vitu vikaharibika kabisa, mambo ikaendelea kukua mbaya, mapigano ikaendelea njo habari zikaanza kuonekana kusambaa kwa media kwamba yule ministre wa défense wa Mali Sadio Kamara aisha kufa. Jeshi likabakia bila kutangaza chochote. Ilikuwa kajuzi jana njo habari zikaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi likatulia bila kutangaza chochote. Leo njo waliconfirmer kabisa ya kwamba yule ministre wao wa défense aisha kufa, alikufaka wakati wa ile mapigano na gouvernement ya Mali ikasema kwamba inasikitika sana na kifo hicho, wakasema kwamba ilikuwaka attaque ambayo hao waasi walikuwa wameipanga, walimuwaka wakati walikuwa wakibombarder direct kwake kwenye anaishi kupale kwake. Wakati wa ile bombardement akuweza kuokoka naye akakufa. Sema kwamba wanasikitika na kifo chake, pole sana kabisa kwa wanamemba wake. Akasema kwamba pays yote iko na kilio kutokana na kifo cha ule ministre wao kabisa wa défense. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Hizo ndizo habari ambazo tulizipata siku ya leo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo na kona zote. Kama kawaida tunakuwa actif kabisa kuwapa habari za kila siku asubuhi, mchana na magharibi, zikiwa ziko kabisa tunaziwaletiaka kutoka kufro, sababu sie tunatumikiaka mu est kabisa du pays. Nadhani kwamba hayo mnayafahamu. Endelea kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata habari za kweli kutoka kuligne de front na zingine habari tofauti. Merci beaucoup.